Oh yes, ahlan wa sahlan mtazamaji wa Mashweshwe TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea kutoka Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana niweze kukujuza mambo mengi zaidi ambayo tunayo juu ya meza yetu ya habari za kimichezo. Hii ni Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo. Karibu sana mwanafamilia, kama ndo kwanza unaungana sisi, basi nikwambie uko sehemu salama kabisa. Endelea kutupa support, waambie ndugu jamaa marafiki waendelee kusubscribe kwa kubonyeza button ya subscribe, bila kusahau ile alama kengele kwa ajili ya kupata notification ya habari zetu mbalimbali ambazo tutakuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashweshwe TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kila siku iendayo kwa Mungu. Hakikisha tu unaungana na hili chama. Bwana, mara baada ya Simba Sport Club kutangaza sold out ya tiketi, watu wengi wameshtuka, na hii imetokana na mwendelezo wa Simba kuendelea kuweka historia ya kujaza uwanja mkubwa ambao kwa Afrika nafikiri ni uwanja wa pili kwa ukubwa ambao unabeba takriban watu 60,000 na ushe hivi. Na siku ya jana mapema kabisa wameweza kutangaza uwanja huo kuwa tiketi zote zimekwisha kwa asilimia 100. Jemedari Said, mchambuzi na mdau wa soka, kupitia ukurasa wake ameandika akasema, sold out kama kawaida yake, mnyama ameonyesha umwamba na kwamba yeye ndiyo baba lao inapofikia nyakati za kujaza viwanja. Hili la kujaza uwanja linapaswa kuwa ni utaratibu wa mashabiki wao kwenda kiwanjani, ndio linatokea kirahisi. Ukimwona mnyama ana hoja za wewe unadhani rahisi, jaribu wewe uone kama utaweza. Bado huko mtaani kwenu kwenye vijiwe vya kahawa kuna zile sauti za mfano wa mtu aliyenyikani kwamba oh, mimi ndio nilikuwa najaza uwanja, wanasimba walikuwa wananifuata kwa kuwa wananipenda, na vitu kama hivi. Design hichi kama ni kidongo fulani hivi. Lakini comment watu wanasema nini? Ninachofurahia ni standard ya viingilio kupanda. Nipo Lupaso jamani, napiga mswaki na kuoga kabisa. Anasema na mwandama mstafu na hatujanunuliwa tiketi na watu sijui mashirika sijui SACCOS na vitu kama hivyo. Anasema yupo ila nao kapoteza mvuto. Lengo lako watu wakasirike, mwisho uje upigwe ufe. Yupo geibuni huko analialia kama Jamila wa Kamilioni. Anasema yupo anajiliza huko kila siku. Anasema leo usiku mida saa 3 siku utasikia haya, kocha hawezi kupanga kikosi, kipa kafungwa kizembe sana lile goli, ila tumejitahidi sana, tutakwenda kufia kwao. Kocha akatufelisha leo, wachezaji wamecheza chini ya kiwango sana, kipa alikuwa bado hajapona vizuri, fullback zetu zimechoka sana leo, walikata pumzi tangu kipindi cha kwanza, Chama hawezi kucheza dakika 90. Yani leo ngoma kama mzito sana, yani Kibu leo kacheza hovyo sana, wachezaji wetu hawajitumi kabisa kama wale wa Yanga, ila hawa Al Ahly wenzetu wametuacha mbali sana. Semaji litamalizia kwa kusema kiukweli leo wachezaji wamepambana sana, ila bahati haikuwa kwetu, wenzetu wameshinda kwa ukubwa na uzoefu wao, ila tutakwenda kufia pale Cairo. Bwana Pala ataposti kidogo tu. Offside ya wazi kabisa hii. Anasema Simba nitakuwepo Zisa, I promise you Babla. Anasema okay. Yes, wengine wanatoa mapovu, matusi na vitu kama hivyo, limali tu kila mmoja ahakikishe anatoa comment yake kwa kile ambacho anafikiri ni sahihi yeye kuweza kukitoa. Huyu anasema nini kwenye comment? Huyu anasema Jemedari umeanza vizuri huku mwishoni ukaandika kwa bifu, yani wewe mzee wewe utakufa mdomo wazi walai. Anasema unamjua Simba nguvu moja. Anasema mzee Fakti bin Kazumari, hatuachi zama zake zimekwisha. Nani huyu anasema comment yake anasema jiwe gizani hilo. Yes, hizo ni comment za wadau wa soka ambazo wanazitoa kuelekea mchezo wa siku hii ya leo baada ya Simba Sport kujaza uwanja. Jemedari ameweza kutoa waraka wake mfupi, na wewe pia unaweza kushusha comment yako kwenye video hii ambayo unitizama hivi sasa ili kusudi uendelee kujifunza mambo mengi zaidi. Hii ni Mashweshwe TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa kwetu kila siku iendayo kwa Mungu. Oh yes, endelea kubaki na sisi.